Mambo vipi mtazamaji wa BonaTV? I hope uko fresh kabisa. Katika mvuta ni kuvute, pita nipite. Najua sura ambazo unaziona pembeni yangu hapa sio ngeni sana kwako. Niko na The Mask all the time, mtumbadi kabisa kuitwa Soudy Brown pamoja na brother Mwijaku hapa. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea mitandaoni huko, watu wanajiuliza Mwijaku tena kuna kipindi kipya, Soudy Brown pamoja, kuna vitu gani vinakuja? Alafu exclusive, kuna gari ambalo unaliona pembeni hapo, brand, yani bado mpya, nitakuonesha. Brother, inakuwaje kwanza?
Bwana poa, mzuka mwingi.
Kama kawa issues zinasemaje?
Mbona mko fresh BonaTV?
Wow, yeah, kama unavyoona mwenyewe hali inavyokuwa hapa.
Sawa sawa.
Okay, tumeona sasa hivi ukaribu na Mwijaku, kuna vipindi ambavyo vinaendelea, wengine wanajua, wengine mitandaoni wanajiuliza maswali mengi sana. Hem, tuongee nao wale watu, Soudy Brown.
Ya kwanza ukaribu mimi na Mwijaku huko muda mrefu, ni unazungumzia miaka labda zaidi ya 7, umeona 8, 9, 10, lakini ukaribu wa kufanya kipindi ndio huu hapa kupitia press release, kipindi kipya kabisa cha TV,
Zaidi ya
Okay.
kipindi cha kijamii ambacho kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatatu saa 3:30 usiku. Kila siku ya Jumatatu basi ujue ni siku ya kijamii, siku ambayo mbea wa kimataifa pamoja na Mheshimiwa DC wa Insta watakuwa wanakutana kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya jamii yetu.
Tatu.
Yeah.
Okay, sababu kubwa labda ambaye ilimpelekea labda kufanya kazi na Mwijaku au ni nani ambaye alimhamasisha mwenzake wafanye hichi kitu? Wewe au Mwijaku?
Sisi kwanza kuna timu ambayo ndo imeinjinia haya mambo yote haya.
Okay.
Ya wao ndo waliotufata kila mmoja katika wakati wake, wakawa wanatushauri nyinyi kwa nini msifanye kipindi pamoja.
Ndio.
Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6, 7, 8.
Ndio.
Ya mimi nimefatwa kwa mara ya kwanza mwaka jana huko, naambiwa bwana, kwa nini usifanye kipindi na Mwijaku? Lakini sikumwambia.
Ndio.
Na yeye pia hivyo hivyo anakutana na watu, kwa nini msifanye kipindi pamoja? Lakini siku tuliokutanishwa na uongozi wa Clouds Media kwa Clouds TV,
Okay.
wakasababisha tufanye kipindi kwa pamoja, huku tukimuinterview alikuwa Baraka the Prince.
Okay.
Yeah, so kuanzia pale ikawa inaonekana kabisa sasa nyinyi watu yani kwa nini mnakwepana? Kwa nini msifanye jambo pamoja, ukizingatia mna nia moja ya kuhakikisha basi Tanzania inakuwa salama na yani changamoto za watu zinatatulika vizuri.
Okay. Ndio.
Nani afanye kama sio sisi?
Okay.
Yeah.
Okay, tunaona sasa mmekaa pale Mwijaku pamoja na Soudy Brown alafu press release. Nimeona ndinga. Naomba kwanza nipate baraka hata kukaa katikati yenu hapa. Brother, kwanza hem tuelezane kwanza. Naona suti kali siku hizi, gari ndio jipya kama hivi.
bwana,
Kuna nini tena huko kaka?
unajua wanasema ishara ya jambo zuri ni asubuhi, ishara ya mvua mawingu. Kwa hiyo tulivyopata baraka na management ikatubariki ikatushika vichwa kwenye kipindi hiki cha press release, tukasema hebu tuangalie tutafanyaje kipindi kiubora zaidi.
Ndio. Okay.
Sije akanambia jambo lote lilifanikiwe lazima kuwe na vitendea kazi.
Kama
Wakati tunajadili vitendea kazi, tukaona baraka kutoka kwa management, wakatukabidhi gari brand new.
Subaru.
Nia na mazumuni gari kwa sababu ya kufanya shughuli zetu kokote tunapotaka kwenda, basi tuwe tunakwenda kirahisi kufanya shughuli. Na press release kama studio ilivyokuambia ni kipindi cha kijamii. Tuliwaza TV nyingi zina content lakini hawana content bora.
Okay.
TV nyingi wana rekodi lakini wana rekodi bora liende. Sisi haturekodi, sisi tunahakikisha tunabadilisha jamii.
Okay.
Sisi hatupeleki tu kipindi, tunahakikisha kipindi chenye tija na ambacho kinaweza kukasogeza jamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Nikuhakikishie wewe mtazama, wewe mtu ambaye unafuatilia BonaTV, ukiangalia press release leo Clouds TV, kesho ukiamka kama haujabadilika, nitafute mimi ni DM niambie Mwijaku sijabadilika, nirudishie langu ya kingamuzi, nitakurudishia.
Jumatatu.
Kwa sababu content iliyokuwa mule lazima itakurudisha nyuma kwenye maamuzi ya kufanya jambo fulani lenye tija kwenye maisha yako. Na ndio maana tunasema huu ni wakati wa kupeana fikra sahihi. Huu ni wakati wa kusogezana, huu ni wakati wa kuinuana, huu ni wakati wa kuisaidia na serikali ya awamu ya 5 kwa mambo mazuri waliofanya. Basi lazima sisi twende tukayaseme na kuwaonyesha ulimwengu kuwa Tanzania inaweza chini ya JPM. Wewe ni nani usiige na kufuata misingi na mila na desturi za Kitanzania? Leo Tanzania imekuwa mstari wa mbele, ndio maana tunazindua kipindi cha press release iwe tija kwenda kuyasema yale mazuri ya nchi hii, kwenda kuibua matatizo ya jamii kwa kila mtu mmoja mmoja.
Kabisa.
Ndio maana press release leo inazinduliwa rasmi. Na ndugu yangu tumeahidi, japo mimi naingia bungeni, japo naingia bungeni kupitia jimbo la Kawe, sitaacha kipindi cha press release.
Studio.
Na niliwaambia kabisa ndani ya chama changu cha Mapinduzi, nilisema endapo nitapewa ridhaa ya kuongoza Kawe, Sitaacha kipindi cha press release, na wao wanasema wamenikubalia, wamenishika kichwa baraka zote.
Autoacha. Kubalia wamekupa baraka.
Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, huu ni wakati wa kupata content yenye tija. Na ndio maana umeona tuna gari mpya ambayo kazi yetu kwenda kufata content na kuzihabarisha ulimwenguni.
Sasa hili gari nani atakuwa analiendesha brother Sudi? Wewe Mwijaku.
Tunaendesha wote zamu kwa zamu.
Zangu kwa zangu.
Na mafuta tunachangia wote.
Leo mimi kesho yeye. Hatuanzishi show kiwenyeji kawaida kawaida tu. Hii leo ndo tumekabidhiwa.
Baadaye sije tukasikia hapa bwana Mwijaku ndo analipeleka spidi sana.
Yaani tunashare. Tunasema tunachukua sawa.
Si tunaenda sawa bwana.
Yaani uzuri mimi na Sudi, unajua mimi na Sudi tumefahamiana muda mwingi.
Si tunaenda sawa.
Okay.
Ila management imekuja kugundua kuwa mimi na Sudi tuna chemistry moja baada ya kufanya kitu kimoja tu cha press release.
Sasa hapo hapo chemist najiuliza hapa kuna zile siri gani ambazo tulikuwa tunazijua Sudi Brown alikuwa anatuletea ambazo tutaenda kuzijua kwenye press release.
Siri kwenye press release mlengo wake ni kutatua changamoto za wanajamii.
Ule ubuyu tutaupataje sasa kutokea huko?
Ubuyu utakuwepo na usemaji wa Insta, masuala mahusiano, vyote vitakuwepo.
Usemaji utakuwepo.
Hadi mahusiano ndani huko.
Mahusiano yatakuwepo ndani huko.
Okay, mahusiano kwa upande gani?
Waliooa, wasiooa, wanaoanzisha mani kujamiana na wale watu ambao wanavunja ungo, wote nitadili nao.
Wenye michepuko.
Wote tutarudisha kwenye njia sahihi. Yaani ukiona bwana huyu mtoto ndo anabalehe, mwambie angalie press release, ataelimika.
Sasa
Ukiona kwenye ndoa, angalia press release, utaelimika.
ni juma ngapi hiyo?
Jumatatu saa 3:30 usiku. Kila Jumatatu ndani ya TV yako kaa utulie.
Sasa bwana, kabla kipindi kijaanza kuwa moto moto, mimi na imani tangia Sudi Brown amekutana na Mwijaku, kuna hichi kitu hakijafanyika. Hivi mara mwisho kufanya naye interview bro lini hapo?
Kufanya na interview? Huyu tunafanya interview kila wakati, yani tunaongea sana yani.
Kila wakati.
Kuna time tu tunaweza tuna stopisha tunaongea, lakini tuna interview.
Basi sawa, mimi naomba hebu kuna na imani mmekaa muda mrefu mpaka sasa hivi. Kuna yale maswali ambayo umeshapata hata matatu. Muulize tu. Atakujibu.
Nimuulize Mwijaku. Mwijaku, labda nimuulize kuhusiana na press release. Hivi kwa nini mlienda mbugani?
Tulienda mbugani kwa sababu dunia toka imepatwa na corona, nchi nyingi zilifunga mipaka yake. Lakini Tanzania kwa ujasiri wa JPM na Waziri Kigwangalla walifungua mipaka na wakakaribisha watalii. Tukajiuliza, mimi nikasema sisi ni wakina nani tusifungue utalii wa ndani? Kama watalii watu wa nje wameruhusiwa kuja, je, ndani sisi wanafanyaje? Wanasubiri nao kuambiwa? Kama wao wanasubiri kuambiwa, acha sisi waonyeshe vitendo. Ndio maana nilimwambia ndugu yangu tuingie ndani ya mnyama, twende Mikumi. Tukajikuta tunaingia mbugani, tunakwenda kufanya kipindi. Na duniani tumeandika historia. Press release ndio kipindi cha kwanza. Sudi Brown na Mwijaku ndio wanahabari wa kwanza kwenda kufanya kipindi mbugani baada ya dunia kukumbwa na lockdown ya corona.
Baada ya dunia kukumbwa na lockdown.
Dunia nzima sisi ndio wanahabari wa kwanza kwenda mbugani kufanya kipindi baada ya corona. Kwa hiyo tumeweka historia sisi na JPM na Waziri Kigwangalla tumeweka historia hii moja kwenye sekta ya utalii.
Okay, sawa sawa sawa. Okay, sawa. La mwisho ambalo nalo tuachane ile la pili.
La mwisho ambalo tunalo sisi, tunawaomba sana Watanzania waendelee kutusupport.
Ndio.
Nafahamu kabisa wamekuwa wakitusupport kwenye sekta zetu mbalimbali, mimi na Mwijaku, lakini tunawaomba tena watusupport sisi vijana wao watafutaji.
Ndio, ndio.
Umeona Wachaga wawili wamekutana
Kabisa.
Tuna njaa mno.
njaa mno, na hizi njaa zinatakiwa ziishe. Kwa ili ziishe, basi ndo tunakuja na maubunifu kama haya, tunapambana namna hii. Kwa hiyo press release kila Jumatatu saa 3:30 usiku, angalia pale, hakikisha kwamba wewe na familia yako nzima mnaangalia press release.
Na uzuri wa show hii nikwambie, hauna, yani hakuna kitu kibaya, huwezi kubadilisha badilisha. Ukiwa na watoto badilisha badilisha, hamna. Vitu vyote vinawahusu watoto, watu wazima. Kwa hiyo watu they have to be kabisa, wawe wa relax kabisa.
Ni macho yao tu. Hivi bro Sudi, kusa go fresh lakini.
Ya, yuko poa?
Iko poa kabisa. Poa. Mimi naomba tumalize hivi exclusive na kipindi kipi ambacho kinakuja baina ya Sudi Brown pamoja na Mwijaku, na imani tutaenda kuyajua mengi zaidi.
Shout out kwa BonaTV, shout out sana. Quality yenu inaonyesha utofauti wenu na wengine.
Au sio?
Niliwahi kuambia quality.
Kama gari jipya quality yetu, kama hili gari.
Hatari. Hebu naomba urekodi.
Hebu tuzunguke, tulizunguke kwanza tulione.
Ingia kule mwenzangu.
Ndugu zangu wana maisha mazuri sana. Niamini nikitaka kwa nikiwa mkuu nataka kuwa kama nyinyi sasa. Hatari.
Fresh yani.
Eh bwana, hii ni ya press release. Na haya ndo maisha baada ya kuzindua press release leo Jumatatu. Karibu.
Watangazaji nasikia mna dream car yenu nyinyi.
Unauliza taarabu Pemba tena? Tunakuja huko. Tumeanza humu, tunakuja huko. Mambo mazuri haya.
Bwana jamani, asanteni sana.
Bwana, tunashukuru.
Haya bwana, tunategemea kuona mazuri sana bwana.